Michuano ya CRDB Cup Federation ambayo michezo ya kiporo ilikuwa inapigwa weekend hii. Mchezo wa leo ulikuwa ni kati ya Young Africans dhidi ya Copco FC. Hii ni kutoka pale Mwanza bila shaka.
Sahihi.
Klabu ya Yanga ikisimamisha mnara wa 5G.
5G imetoka.
Imetoa leo, imetoa.
Imetoa. Yeah.
Yanga wanashinda bao 5-0. Mabao ya Ibrahim Shekhan,
Yeah, Shekhan Ibrahim Rashid,
lakini pia Prince Dube, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Mudathir Yahya mzee wa
Mpumelelo Dube. Yes, kwa mkwaju wa penalty. Salute au Kisim.
lakini na Duke Abuya.
Duke Abuya, yes. Kenyan International.
Yanga wanawanyosha vijana wa Copco ambao wako kwenye first division.
Oh yeah, ligi daraja la kwanza.
No, okay.
Lile inayopatikana baada ya championship.
Yeah, of course. Kwa hiyo lakini kipindi cha kwanza ni kama tulikuwa tunashindwa kuona utofauti ama lile daraja lililopo baina ya timu ya ligi kuu na ligi ya First League.
Yeah.
Kipindi cha kwanza bila shaka.
Yeah.
Sijui kama mtakubaliana na mimi katika hilo kwa asilimia kubwa.
Mimi nakubaliana na wewe. Hatukuona tofauti kubwa sana, especially kwa namna ambavyo Young Africans walitupatia mchezo, kwa sababu we knew plan ya Copco itakuwaje. Most of idea yao ya leo ilikuwa inalenga wao kukaa nyuma zaidi, kuweza kuwazuia Young Africans wasitengeneze chances, wasifunge mabao. Na plan ya Young Africans ambayo watu wengi pia walitarajia kwa leo, ambayo obviously ndio ambayo ilikuwa kufanyika, ilikuwa ni kuweza kushambulia zaidi kuliko kulinda na kucommit watu wengi zaidi kwenye eneo la mwisho, kwa sababu obviously timu wanaocheza nao imekaa zaidi nyuma. Na katika kutimiza hayo, tutegemea kuona soka bora kwa maana ya pasi zikifika kwa wakati, uzito sahihi wa pasi zenyewe, routines zikifanyika kwa usahihi, japokuwa kuna mabadiliko mengi sana kwenye kikosi, kwa wachezaji wengi sana walioanza ambao kwenye siku za hivi karibuni hawajapata run of games kwenye team. Lakini hatukukiona hicho kitu, to be honest, haikuwa ni performance bora sana kwa Young Africans kwenye kipindi cha kwanza, na nakubaliana na wewe kwamba ilikuwa ni mchezo ambao kidogo daraja lake halikuwa linafanania na ile idea kwamba kuna timu moja hapa kubwa ya ligi kuu alafu kuna timu nyingine ya first division.
Inawezekana kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kikosi ambacho Ramovic tumezoea, na wakati mwingine unaweza kuwa na wachezaji bora wengi, lakini kama hawajazoea kucheza kitimu, unaweza kujikuta kwamba timu inajitafuta ama unajua zile of course inawezekana hiyo ilichangia kwa ukubwa kipindi cha kwanza cha mchezo.
Yeah. Napoteza ile rhythm ya kawaida.
Yeah, ilichangia kwa sababu mabadiliko yalianza kwa fullbacks.
Yeah.
Israel Patrick Mwenda alihusika, Nickson Kibabage pia alihusika katikati, Jonas Gerard Mkude, Salum Abubakar Showboy, pia Shehan alicheza eneo la katikati.
Duke Abuya pia.
Duke Abuya, mchezaji ambaye ni regular senior ambaye alicheza mchezo wa leo kwa kwanza alikuwa ni Stephen Azizki pamoja na Prince Dube.
Yeah.
Yeah, kwa namna moja inaweza ikawa iliathiri kwamba una wachezaji wengi ambao mara kwa mara hawatumiki. You have to have cohesion. Sasa inapotokea una ile squad yako first 11 wakicheza mara kwa mara, kuna rhythm ambao wanakuwa nayo, wanajuana. Kwa hiyo iliwachukua muda Young Africans kusettle ama kupata matokeo, lakini sio tu hilo, nadhani pamoja na kwamba wachezaji wengi walikuwa wapya, chances nyingi walitengeneza mpaka first half inaisha, Young Africans walikuwa wamepiga mashuti takriban 4 on target. Hayo yalikuwa ni mashuti on target. Kona zaidi ya 5 walizipata Young Africans. Shida ilikuwa ni efficiency. Kwenye umaliziaji, nafasi nyingi alipata Shehan, na Shehan nadhani pia kwa namna alivyotumika leo ilikuwa inamsaidia kwa sababu Shehan katika wachezaji ambao alicheza eneo la kiungo alikuwa anacheza kama namba 8, lakini kuna nyakati alikuwa kama namba 10.
Oh yeah.
Kuna switch zilikuwa zinatokea, yani kati ya yeye na Stephen Azizki. Azizki akienda pembeni, Shehan akibaki katikati, anakuwa anacheza yeye kama ndo namba 10.
Yep.
Sasa utofauti wa Stephen ama Shehan walivyocheza leo ni kwamba Shehan alikuwa ni mchezaji ambaye anaingia sana ndani ya box, yani alikuwa anaweza ku attack the box mara kwa mara.
Aha.
Kwa hiyo chances zilikuwa nyingi zinazalishwa aidha kupitia mipira ambayo inatoka pembeni. By the way, kwa asilimia kubwa sana first half Israel alikuwa fantastic sana. Israel alikuwa anapanda sana, alikuwa ndo outlet Young Africans kwenye eneo la pembeni.
Na amemaliza na assist 2.
Assist mbili kwenye mchezo wake ambao amehusika leo. Kwa hiyo mechi yake ya kwanza
Na ni mechi yake ya kwanza na wananchi. Ujumbe mzuri sana kwa mashabiki, lakini pia unamconnect.
wale wote ambao walikosoa. Sasa huwezi kumeasure sajili imelipa kiasi gani kwenye kupitia mchezo dhidi ya Copco. Copco ambao wanacheza ligi daraja la kwanza.
Sahihi.
Zamani ilikuwa ndo ligi daraja ya pili, si ndio? Kabla ligi daraja ya kwanza kuitwa Championship.
Yeah.
Huwezi kupima hiyo level, lakini second half Young Africans wakarudisha ile spark yao ya kushambulia kwa sababu walikuwa wanamiliki mpira, wanacheza sana kwenye half ya Copco, efficiency ilikuwa changamoto. Sasa walihitaji mchezaji ambaye anaweza akaleta hiyo magic kama hiyo spark. Ndo akatokea Max Nzengeli ambaye kwa miaka mingi ama kwa muda mrefu tumekuwa tukimjua na uwezo kiasi gani, lakini leo kwa asilimia kubwa ndo alikuwa ni game changer. Namna alivyokuwa anacheza, alikuwa anajua namna ya kuwavunja Copco kwa sababu Copco aliingia na intention ya kudefend. Sasa bank zile mbili ambazo alizipanga kwa ajili ya kuwazoea Young Africans zilikuwa ni ngumu kidogo kupenya, na Stephen Azizki hakuwa kwenye game yake. Kwa hiyo alihitaji mchezaji wa tofauti ambaye anaweza akaja akabadilisha mchezo na kufungua defense ya Copco. Akatokea Max Nzengeli ambaye alitumia mbinu mbili ambazo nadhani zilikuwa efficient sana. Kwanza, his passing was great, yani one two passes zilikuwa za moto sana, lakini pia dribbling, kwa sababu upo kwenye block unahitaji kumpata mchezaji ambaye anaweza aka-attack timu pinzani ambayo ipo chini, aidha mvute mchezaji au avuruge system ambayo ipo imetengenezwa na timu pinzani. Max alifanya hivyo hata kupitia goli lake ambayo alifunga kwa mkwaju wa penalty, ni same scenario, he was dribbling the ball. Copco nadhani defenders wao walikosa experience. Wa kwanza alijaribu kumguard Max Nzengeli. Max kwa ukubwa wa mchezaji anajua hapa nifanye nini, akaenda akamtambuka mchezaji akauchukua mpira ndani ya box. Captain wa Copco yule nani Amos Mgeta akashindwa pia kufanya maamuzi sahihi, akamshika Max Nzengeli. Kwa hiyo overall nadhani Max alikuwa na impact kubwa sana kwenye mchezo wa leo. By the way, he scored a fantastic spot kick. Panenka zile penalty upige ovyo ovyo. Mara mwisho nakumbuka Young Africans aliipiga Nadir Haroub Cannavaro. Kama nakumbuka yeye ilikuwa Misri.
Messi ilikuwa.
Kwa hiyo Max pia alifanya hicho kwa leo. Overall nadhani mchezo ambao Young Africans walihitaji kurudi kwenye winning ways kwa sababu tayari morali ya squad ilikuwa imeshuka. Yaani kupoteza ama kuondoshwa kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League, huwezi kutegemea wachezaji watakuja na kudeliver kwenye mchezo unaofuata very soon. Kwa hiyo ushindi wa goli 5 unawarudisha Yanga kwenye winning ways, na binafsi naamini wataendelea kufanya vizuri kwa sababu you're talking about back to back back champions wa hii michuano.
Oh yeah.
Yaani wamepiga three-peat mara tatu mfululizo.
Oh yeah. Ala.
Kwa experience hizi hatua wanazijua, huwezi kuona Yanga akikwama kwenye hizi hatua. Maybe huko mbele kuanzia hatua za knockout, sio robo finali, nusu finali, lakini so far so good, big game.
So far so good. Big game. Okay, kuna namna ambavyo ninaamini kupitia maumivu ambayo wanayapitia Young Africans baada ya kutupwa nje ya michuano mikubwa yenye heshima kabisa ya vilabu barani Afrika, ligi ya mabingwa. Naamini kuna bado yani visirani, lakini pia kuna namna ambavyo wachezaji wanadaiwa sana na mashabiki na hata viongozi ambao pia watakuwa wanafuatilia mienendo ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja katika performance zao kwenye michezo ya aina yoyote kwa hivi sasa ambao wanaicheza Young Africans. Kuna namna ambavyo baadhi ya wachezaji wanaweza kujikuta wakaendelea kupoteza imani pengine kuelekea mwishoni mwa msimu huu kupitia hata mechi hii ambayo kiuhalisia tulitarajia kwamba itakuwa ni mechi ambayo kuna first team na second team. First team lazima itaonyesha au mchezaji apata nafasi ya kushow ama kuonyesha kilicho bora zaidi kuliko katika wakati wowote ule, ukizingatiwa leo wachezaji wengi ambao wamekuwa sio regular wamepata nafasi katika mchezo huu.
Yeah. Yeah, ni swala la take chances. Kwa mfano kwenye game ya leo, kwa mfano Young Africans, mchezaji ambaye obviously hakuwa regular kuelekea kwenye hii game, na unaweza kumsifu kwa kutumia mchezo vizuri kama ambavyo jinsi umeliunda swali. Nafikiri mmoja kati ya watu unaweza kuwataja ni of course Israel Mwenda ambaye kabla ya mchezo maybe haukuweza kumtaja moja kwa moja kama mchezaji ambaye anaanza kikosini, and of course he's just a new signing, anakuja kwenye kikosi, bado hajakuwa na run of games, lakini sio hivyo peke yake, kwa namna ambavyo alikwenda akaperform leo hii, mashabiki watakuwa wameondoka na idea kwamba Maybe kwenye nyakati ambazo Yao Kouassi hata kuwepo sasa hivi tuna asilimia kubwa sana ya mtu ambaye anakwenda kufanya vizuri, lakini pia hata katika nyakati ambazo Kibwana hayupo tuko na someone ambaye atatupa kile ambacho tunakihitaji. Lakini kama in a worst scenario kama Boka ama Kibabage pia hayupo, tuko na mtu ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri. I thought pia hata Kibabage alikuwa na game nzuri siku ya leo, lakini pia hata kwa maana ya Jonas Gerard Mkude kulikuwa kuna vitu ambavyo tunamjua huwa anavifanya. I thought pia leo naye alikuwa comfortable kwenye katikati mwa uwanja, especially timu ina defend deep, timu pinzani hakuwa na nyakati ngumu sana za kuweza kusumbuka eneo la kati zaidi ya kuchukua mpira eneo moja na kupeleka eneo jingine. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao ulitarajia wa show up ama kwa sehemu kubwa ya kikosi kuna namna fulani wali show up, except kwangu mimi disappointment kwenye idea hiyo ya ku show up ilikuwa ni kwa wale ambao unaweza kuwataja kama most experienced kuelekea kwenye hii game. Mtu kama Stephane Azizki kwangu mimi alichonionyesha kwenye zile 45 za kwanza zilikuwa zinaniambia alikuwa mchezaji ambaye pengine alitamani kupumzishwa. Lugha yake ya mwili ni kama ilikuwa inaongea hivyo. Alikuwa anacheza too comfortable, too cocky. Unajua kucheza too cocky. Yaani unapewa mpira Acheza kifadha, anapewa mpira, yani it's like hayuko kwenye game
Kifaza. Kifaza.
Akuwa kwenye game, yes.
kabisa.
Sema
Yeah.
kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki,
Yeah.
mi naweza kumtetea kwa jambo moja. Mnipinge kama nakosea.
Sawa, sawa, sawa.
Having this type of player, top player Africa.
Yeah.
Yeye, Pacome, Djigui Diarra, hao jamaa malengo yao ni titles, mafanikio.
Yeah. Pacome, yeah. Yeah. True, true.
Domestic titles zina make sense, lakini kwa Afrika pinnacle continental.
Continental.
Yaani ndio maana Percy Tau kuchagua destination yote alienda National Ahly. Sasa baada ya setback kama hii ambayo tunaizungumzia kutolewa kwenye hatua ya makundi, wakati upo kwenye mradi ambao kwa haraka haraka unaweza ukaamini mlistahili kufika hata finali, kwa sababu mshacheza Confederations final, mshafika robo finali michuano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Kuondoshwa kwenye hatua ya makundi inamrudisha sana nyuma mchezaji mwenye kaliba kama Stephane Aziz Ki.
Yeah. Na umri pia kuzingatia.
Yaani kwenye motivation factors hapo unamrudisha sana nyuma. Kwa hiyo inawezekana leo tumeona Stephane Aziz Ki hakuwa kwenye his game.
Yeah.
Mimi inawezekana this can reoccur again, yani inaweza ikatokea tena because motivation wise nadhani Aziz Ki amerudishwa sana nyuma kwa kuondoshwa kwenye hatua ya makundi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawa ni players ambao wanacheza national team. Mchezaji ambaye anacheza timu moja na wachezaji ambao wanacheza almost everywhere. Wana beki anacheza Bayer Leverkusen yule.
Yeah.
Yupo kwenye kikosi chao.
Edmond Tapsoba.
Tapsoba ambaye anacheza na Jonathan, nani yule kwenye Jonathan Tah kwenye kikosi cha Bayer Leverkusen.
Jonathan Tah. Yeah.
Wanasimuliana kuhusu how it's good kufanya makubwa. Kwa hiyo mimi naamini wanahitaji kummotivate tena kwa alichokifanya leo. Sio kwamba alicheza vibaya, lakini ni kama alikuwa anatumia zaidi talent lakini sio effort kwa ajili ya kupata matokeo.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Kuna possibility kwamba unajua kuna tunasema kuna chemistry baina ya mchezaji na mchezaji. Ukitazama leo wachezaji ambao wamekuwa wakicheza nao mara kwa mara, asilimia kubwa ambao tunasema unajua una anticipate bwana, mimi najua Lissu nikimkosa hapa najua Shamba yupo.
Hawakuwemo kiwanjani.
Unaweza nikatupa tu jiwe nikajua Lissu oe, anticipation ya kwa sababu ukitazama leo alikuwa na Dube tu ambaye anacheza naye mara kwa mara.
Kabisa hapa kwenye game unajua mimi na Malusu tunapima kupitia nini? Eye test.
Ah, okay, kwa
Yeah.
Kwa kumtazama, yani body
kumtazama tu. Okay.
Body language, yeah.
language, alikuwa anafanya nini?
Okay.
What he does with the ball.
Yani kama kuna asilimia ambazo aliziacha uwanjani Stephane Aziz Ki leo ameacha asilimia 30 au 40
Sasa swali linakuja hapo hapo, nilikuwa na conversation na Marusu kwamba kuna namna yoyote ambayo kwenye level ya management, yani ya benchi la ufundi bado halijajua kujua saikolojia ya mchezaji mmoja mmoja, which naweza nikaelewa kwa sababu Ramovic hana muda mrefu sana ndani ya kikosi, kwamba anaweza kusoma kwenye kuanzia uwanja wa mazoezi afu anafanya selection kwa kuangalia, kufanya maamuzi ya lineup yake kwa kutazama, kwa kufahamu yote hayo.
Yeah. Yeah. Akareact ama akafanya maamuzi.
Kuna namna ambavyo maybe Ramovic anahitaji sasa kuongeza zaidi, kwa sababu unapo ita kikosi unajua.
kwenye kuhamasisha.
Unajua concept ambayo unaizungumza kama Pista ni kubwa na ni almost unajua improbable kwenye ile concept yako ya probability. Ni kama improbable, ni kitu ambacho ni ngumu sana kupata jibu sahihi kwa sababu yawezekana, na tunamfahamu Aziz Ki, mtu yote ambaye amesikiliza interview zake ama amemwona akihojiwa, the way he talks, ni mtu ambaye anaonekana ni top professional. Ni mtu ambaye unajua kiwanja cha mazoezi hata kama unajiandaa na Copco atakupa 100%. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba Maybe ilikuwa ni ngumu sana kwa kocha kubashiri kwamba huyu jamaa anahitaji mapumziko ama anahitaji mapumziko kwenye hii game ambayo inaonekana kuwa ya uzito ambao sio mkubwa sana, lakini at the same time pia hakutaka kufanya maamuzi ambayo pengine yangeweza kumvunjia heshima ama kumpunguzia kujiamini mchezaji wake ambaye anamtazama kama nyota. Kwa hiyo ni jambo fulani ni gumu sana. Mimi wakati tunazungumza kuhusiana na hichi Kampista, japokuwa ulisuggest hoja nzuri sana kwamba sometimes coaches wanataka kutest vitu bora ama zile combination kwa mchezo kama hii ambayo kidogo sio migumu sana, mtu kama Dube pamoja na Azizki ambao ni 9 na 10 kwenye squad, unajaribu kutafuta namna ya kuwafanya wawe na uhusiano mzuri kwenye kiwanja, namna ambavyo wanaweza kushirikiana kudismantle zile blocks za ulinzi za timu pinzani.
Oh yeah.
Kwa hiyo michezo kama hii ambayo kidogo sio migumu sana inakuwa ni muhimu wachezeshe pamoja, lakini at the same time pia unajaribu kufikiria kwenye saikolojia ya mchezaji. Unajua kama anaitazama hii game kama ni game ya kumpumzisha, sometimes ina make sense kumpumzisha. Na je, kuna mazingira yapi ambayo anaweza kama ameashiria ambayo yanamaanisha mchezaji mwenyewe akawa anahitaji zaidi kupumzika? Azizki is the top player kwa Young Africans, alihitajika kwenye game ya leo, lakini kuelekea kwenye game wakati kikosi kinatangazwa, anakumbuka Mzize amevaa nguo za nyumbani kabisa, yuko kule kwenye benchi, I mean yuko juu kwa mashabiki. Aucho hayupo kwenye game, Djigui Diarra hayuko kwenye game. Wachezaji wote ambao maybe unaweza kusema kwa siku za hivi karibuni wametumika sana na ni key players hawako kwenye game, na yeye anajitazama kwenye huo mtazamo, maybe nahitaji pia na mimi kupata step back. Anaingia kwenye game, akili yake ina represent kile ambacho anakiwaza, yupo katikati.
Sasa hiyo ni kutengeneza classes kwenye team bana.
Sio tu classes hapa kwa hoja anayozungumza ndugu yangu ni kwamba yani what you're saying kwa mabano
Kwa hoja
Yeah.
ni kwamba Aziz is unprofessional. Ndio anachokisema mabano.
Simple, simple.
So kwa hiyo concept unprofessional.
Yani kama
Kama kwa kauli, kwa namna ambavyo kwa hoja ya Marusu, ina maana tutamzungumzia mchezaji yeyote wa namna hiyo ni unprofessional.
Yeah.
unprofessional.
Yeah.
Huwezi kuchagua game ya kucheza.
Yeah, sahihi.
Yani as long as umevaa jezi ni gwanda lile.
Huwezi. Yeah.
Yani
Yes.
Yeah.
huwezi ukawa vitani unaambia mimi leo sipigani. Huwezi
Sema,
Haiwezekani.
kufanya hivyo. That's being unprofessional.
ngoja, no, yani sawa. Inawezekana concept ya unprofessional inakuja. Lakini on a personal point of view, najaribu kujiweka kwenye viatu vya Azizki. Sawa? This is a guy ambaye kwenye michezo muhimu akicheza vibaya analalamikiwa. Sawa? Lakini pia at the same time huyu ni mchezaji ambaye anatumika kwenye michezo mingi sana. Misimu miwili iliyopita sina kumbukumbu ya dakika alizocheza kwa ujumla, lakini I believe ndiye mchezaji ambaye alicheza dakika nyingi sana kwa Young Africans. Kwa hiyo kwenye games kama hizi ambazo mimi naamini ni idea ya kumfreshen up, kuhakikisha anapata pumziko.
Kwa
Lakini mechi ambazo zinatengeneza motivation pia, kwa sababu game kama hizi ambazo ulikuwa unatarajia Yanga anakuwa ni timu ya kwanza na ukizungumzia playmaker, mchezaji ambaye tunaweza kusema kwamba amekuwa na moments nyingi
Yeah.
Yeah.
kwa Young Africans kuanzia msimu uliopita ni Stefan. Kwa hiyo kumpa game kama hizi ambazo tulikuwa tunatarajia opponent atakuwa kama tulivyoshuhudia Mays, kama angekuwa clinical enough, maana yake mechi kama hizi zinamfungulia, unajua,
Kwani
Hata angewapa experience mpya Copco.
of course, yeah, of course.
Unajua huenda hawatakuja tena kucheza na Stephen Aziz Ki.
Yeah, of course. Kwa
compete katika level ya namna hii
Be on your prime.
hiyo nadhani bado kiwango cha Aziz kwa msimu huu bado akija kwenye tunasema
Be on top form.
kwenye mfululizo bora?
kwa hiyo hopeful ana kazi ya kufanya, lakini pia kocha anapaswa kuona mapema situation za mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri.
Yeah.
Nchi Young Africans wameanza vyema katika kutetea taji lao la CRDB ambao ndio mabingwa watetezi, wakienda hatua ya 32 kwa kumtandika Copco mabao 5-0 katika huo mchezo, mabao matano yakihusika ambayo yamewekwa kimiani na Mudathir Yahya. Basi amefunga goli, Maxi Mpia Nzengeli ameweza kufunga goli kwa mkwaju wa penalty, lakini Shekan amefunga goli, bila kusahau pia Dube Prince Dube pia ameweka kambani. Magoli yamekuwa matano Kwa 0 yakihusika kunako mchezo huo, Young Africans wakianza vyema zaidi. Ukitazama kwa kiasi kikubwa, kocha Sead Ramovic alichagua kwa kiasi kikubwa kubadilisha kikosi chake. Ukitazama wachezaji ambao wameanza kwenye kikosi dhidi ya Copco kwa kiasi kikubwa ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza katika michuano mbalimbali, hasa ligi kuu soka Tanzania bara, ndio ameweza kuwatumia kwa kiasi kikubwa ili kuwapa nao nafasi ya kuonyesha ubora wao. Maxi Mpia Nzengeli akirejea mara baada ya kutoka kwenye majeraha, lakini bila kusahau pia mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mara ya kwanza, tunamzungumzia Israel Patrick Mwenda, leo amepata nafasi ya kucheza na kuonyesha kiwango chake ambacho ametakiwa kukionyesha mbele ya Copco. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Young Africans. Tuambie performance, ukiachana na magoli ambayo ameyafunga matano, performance ya Yanga ilikuwaje kwa upande wako, imekuridhisha kwa kiasi gani? Tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.